Yes, ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo inazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kimichezo na burudani, na pointi kubwa ni kuhusu masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Ni kwamba Jangwani bwana hakukaliki, Jangwani mambo ni mazito, mambo ni ya moto kwelikweli kuelekea dirisha dogo la usajili. Tayari washatoa orodha ya wachezaji ambao wanawahitaji kuelekea dirisha dogo la usajili, lakini pia naye Engineer Hersi ametoa tayari moja ya wachezaji wakubwa wakubwa ambao wanakalia experience kubwa sana kwenye soka. Tayari ashatoa majina ya wachezaji ambao anawahitaji kuelekea dirisha dogo la usajili, na moja ya usajili mkubwa sana ambao tayari ana umendea mendea kuelekea dirisha dogo la usajili ni huyu mwamba huyu hapa ambaye anakitumikia kikosi cha MC Alger. Hayupo nyuma kabisa kuhakikisha, yupo mbele kabisa kuhakikisha anapata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu. Ni kwamba Engineer Hersi yupo moto kweli kweli kuhakikisha anapata saini ya kiungo huyo ambaye anakitumikia kikosi cha ASEC Mimosas raia wa Ivory Coast katika dirisha dogo la usajili ili aweze kujiunga katika timu ya wananchi, na huyu sio mwingine ni Mohamed Zougrana ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2001. Mohamed Zougrana ambaye ndiye injini ya MC Alger ambaye anakitumikia kikosi cha MC Alger ambacho kinashiriki ligi kuu ya Nigeria. Kama tunavyojua kwamba MC Alger yupo katika kundi moja na Dar es Salaam Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni kundi A, Young Africans ambaye yupo na TP Mazembe, MC Alger na Al Hilal ya Sudani. Young Africans ipo kwenye mazungumzo mazito kwelikweli kuhakikisha mwamba huyo anatua katika viunga vya Jangwani. Mohamed Zougrana ambaye ana umri wa miaka 23, kiungo mkabaji, na huyu ndio injini kubwa sana ya MC Alger ambaye market values ambaye analipwa euro 703K katika kikosi cha MC Alger. Na maongezi ya timu zote mbili bado yanaendelea, pande zote mbili bado yanaendelea kuhakikisha mwamba huyo anatua katika mitaa ya Jangwani, ambapo Young Africans imekubali kulipa euro 700,000 ili kuweza kuvunja mkataba wa mwamba huyo na kujiunga katika mitaa ya Jangwani, ambapo Young Africans kama kikubali kuvunja mkataba huo, basi itakuwa ni mkataba wa kwanza kabisa kwa mchezaji kutua katika Dar es Salaam, katika timu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kama ikikubali kuvunja mkataba wa euro 700,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.5 kuvunja mkataba wa mwamba huyo ambaye anakitumikia kikosi cha MC Alger. Na mchezaji mwenyewe Mohamed Zougrana yupo tayari kujiunga katika timu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na wachezaji wenzake ambao amecheza nao akiwa katika kikosi cha ASEC Mimosas kama vile Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki, bila kuwasahau Yao Yao Kouassi. Hao ndio marafiki zake wakubwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hivyo anashawishika kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia washawishi wake wakubwa sana ni Stephane Aziz Ki na Yao Yao Kouassi. Hao ndio wachezaji ambao wana nguvu kubwa ya kumshawishi na wanaendelea kumshawishi kuhakikisha anatua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Huyu ndiye injini kubwa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ya ASEC Mimosas, na kama nilivyoripoti kwamba mwamba huyo anataka kutua katika mitaa ya Jangwani, na kweli mambo mazungumzo bado yanaendelea, na of course mazungumzo mpaka sasa ni asilimia 70 kwa 30 mwamba huyo kutua katika mitaa ya Jangwani. Na katika historia yake ya mwamba huyo, huyu ni mashine ambayo imetokea au imelelewa katika viunga vya ASEC Mimosas na kina Stephane Aziz Ki, Yao Yao Kouassi, lakini pia bila kuwasahau Pacome Zouzoua wakiwa katika timu ya ASEC Mimosas, na mwamba huyo alitoka katika timu ya ASEC Mimosas mwaka msimu wa 2023 na kujiunga na miamba hiyo ya Algeria ya MC Alger, miamba hiyo ya Algeria MC Alger, ambapo mwamba huyo mkataba wake utamalizika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2027. Hivyo Young Africans inapambana kwelikweli kuhakikisha inavunja mkataba wa mwamba huyo ambaye anakitumikia kikosi cha MC Alger kuhakikisha anatua katika mitaa ya Jangwani. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye of course anaitikisa MC Alger kweli kweli katika ligi kuu hiyo ya Algeria. Mohamed Zougrana ambaye yeye yupo tayari kabisa kujiunga na wana Young Africans katika dirisha dogo la usajili endapo mazungumzo yakikaa fresh, mazungumzo yakikaa poa kweli kweli. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mkataba wa mwamba huyo una thamani ya euro 705K, ambapo Young Africans kama wakitaka kuvunja mkataba huo basi wakubali kulipa euro 700,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.5 ili kuvunja mkataba huyo, ili kuvunja mkataba wa mwamba huyo ambaye anakitumia kikosi cha MC Alger ambacho kinashiriki ligi kuu ya Nigeria. Na mazungumzo of course bado yanaendelea kuhakikisha mwamba huyo anatua katika mitaa ya Jangwani, na Engineer Hersi nguvu yake kubwa ni kuhakikisha anapata saini ya mchezaji huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye anakitumia kikosi cha MC Alger, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas. Engineer Hersi anapambana kwelikweli kuhakikisha anaendelea kuwapa furaha wananchi, lakini pia kuboresha kikosi chake kuhakikisha kinafanya bora na vizuri sana katika michuano ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, habari ambazo zina undani na ukweli ndani yake. Ni kusihi mtazamaji wetu wa BeaTV, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu na ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ulimwenguni kote. Bye bye.